Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais wa Baraza la Maaskofu Mhashamu Wolfgang Pisa, askofu wa jimbo la Lindi, Mwadhama Kardinali Rugambwa, askofu wa jimbo kuu Tabora, balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu, katibu wa Baraza la Maaskofu Teki Padri Dr. Kitima, wahashamu maaskofu wakuu, kwa upekee askofu mkuu wa jimbo la Mwanza Mhashamu Askofu Renatus Nkwande, wahashamu askofu wa majimbo ya Tanzania, kwa upekee askofu wa jimbo la Shinyanga Liberatus Sangu, Mhashamu Askofu Prosper B. Lyimo ambaye kwa kuvikwa zile nguo hapa pengine tunaweza kusema AKA Masanja kwa yale aliyofundisha pale. Waheshimiwa mapadre wote, watawa wote, mashemasi wote na makatekista wote, wakurugenzi wote wa taasisi za Katoliki, Baraza la Walei, Jimbo la Bariadi na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upande wa viongozi wetu wa serikali waliofika hapa, nafikiri ni kama ambavyo wametambulishwa, lakini kwa uchache niwataje hapa viongozi mbalimbali. Nimtambue Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Simiyu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM Mama Shamsa Mohamed, viongozi wa serikali wakiongozwa na naibu waziri wetu wa maji Injinia Kundo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wakiongozwa na DC wetu wa Bariadi ndugu Simalenga, waheshimiwa wabunge wote walioko hapa wakiongozwa na mwenyekiti wao wa wabunge wa mkoa wetu ndugu yetu Njalu Silanga, viongozi wastaafu ambao Mheshimiwa Padre Kitine amewatambulisha hapa wakiongozwa na jenerali ambaye ni mkuu wa majeshi mstaafu ndugu yetu Mabeho, pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu kiongozi wa siku nyingi ambaye ni ndugu yetu Andrew Chenge. Lakini nitambue vile vile kuwepo kwa wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya na mkoa, na kwa tukio hili niseme kwamba waliongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa wetu wa Simiyu, RPC wetu wa mkoa kama ambavyo amekwisha kutambulishwa. Wahashamu maaskofu wakuu na maaskofu mlio meza kuu, kwa niaba yetu sisi sote hapa ninaomba kwa heshima kubwa niungane nanyi viongozi wote wa dini mliopo hapa pamoja na waumini wote na wageni wote waalikwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema iliyotuwezesha kuwepo kwenye mkusanyiko hili la kumtukuza yeye kwa mema aliyotujalia siku ya leo, ambayo yanahusu kuzindua jimbo jipya la Bariadi na kumsimika askofu wa kwanza wa jimbo hili la Bariadi. Waheshimiwa maaskofu, kwa upendo mkubwa mlionao na kwa heshima mulimwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mulimwalika ashiriki nasi katika sherehe hizi za uzinduzi wa jimbo jipya la Bariadi na kusimikwa kwa askofu wa kwanza wa jimbo hili. Ninaomba nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais alipokea mwaliko huo kwa shukrani kubwa. Hata hivyo, kutokana na majukumu mengine ambayo amekuwa nayo pamoja na hamu kubwa aliyokuwa nayo ya kushiriki nasi katika sherehe hizi, imekuwa vigumu kufika. Waheshimiwa maaskofu, katika hali hii Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenielekeza nimwakilishe katika sherehe hizi na niwafikishie salamu zake za upendo akiwatakia kila jema na mafanikio katika sherehe hizi. Mheshimiwa Rais katika salamu zake alizonielekeza niwafikishie, ameendelea kusisitiza kuhusu dhamira yake ya dhati alionayo ya kuendelea kuziheshimu na kuzipenda taasisi zote za dini za hapa nchini. Na kwa muktadha wa siku ya leo, Mheshimiwa Rais anazidi kusisitiza kuwa kuhusu upendo wake wa dhati alionao kwa Kanisa Katoliki. Mheshimiwa Rais anaendelea kuzishukuru taasisi zote za dini kwa mchango wake mkubwa katika kujenga taifa letu katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, huduma za kijamii na kubwa zaidi mafundisho ya kiroho ambayo huzaa wananchi wema wanaopendana na walio tayari kulinda amani ya nchi yetu. Na kwa muktadha wa siku ya leo, Mheshimiwa Rais analishukuru sana Kanisa Katoliki kwa kuendelea kuwa mshiriki mkubwa Katika ujenzi wa taifa letu katika nyanja za jamii, kiuchumi, mafunzo thabiti ya kiroho kwa waumini wa kanisa hili ambalo huzaa wananchi wema wanaopenda kulinda amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais bado anayo dhamira ya dhati ya kuendelea kushirikiana na kuzisaidia kwa hali na mali taasisi zote za dini, kwa kuwa anafahamu pasipo mashaka yoyote kuwa ustawi wa taasisi hizi za dini ni ustawi wa taifa letu. Kwa kutambua kuwa sasa sisi wanabariadi tupo kwenye ujenzi wa kanisa kuu la jimbo letu la Bariadi, Mheshimiwa Rais amenielekeza niwasilishe kwenu mchango wake wa shilingi milioni 50. Mheshimiwa Rais anaendelea kuziomba taasisi zote za dini kupitia madhehebu yake ziendelee kuiombea nchi yetu Tanzania pamoja na viongozi wake ili nchi iendelee kuwa na amani na Watanzania waendelee kuishi kwa amani na wenye mafanikio katika kazi zao. Waheshimiwa maaskofu, waumini wote na waalikwa wote, baada ya kuwa nimewasilisha salamu za upendo za Mheshimiwa Rais, ninaomba pia niwasilishe salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye mwakilishi wake naye yupo hapa, kwa jinsi ambavyo amekuwa akishirikiana na sisi hata katika ana sehemu ya ushiriki wake katika maandalizi wa shughuli hii yetu ya leo. Ameomba nifikishe salamu za upendo kwenu na akiwatakia kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo. Na mimi ninapomalizia, ninaomba kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu niseme mambo matatu kwa kifupi. Jambo la kwanza ni kuwakaribisheni wageni wote katika mkoa wetu wa Simiyu. Mkoa upo salama kama mlivyokwisha kuelezwa, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mvua zinazoendelea kunyesha, ikizingatia kuwa karibu 80% ya wananchi wa mkoa wetu ustawi wao wa kiuchumi unategemea kilimo na ufugaji. Pili, ninampongeza sana Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu ambaye nimebahatika kufanya naye kazi akiwa askofu wa jimbo la Shinyanga, mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Na hata nilipohamia mkoa wa Simiyu hadi leo bado tuliendelea kufanya kazi naye kwa ushirikiano na upendo mkubwa, kwa kuwa mkoa wa Simiyu ulikuwa ni sehemu ya jimbo la Shinyanga. Lakini bado ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa hajapenda kutuachanisha na Baba Askofu Liberatus Sangu. Hajapenda kutuachanisha kwa vile maelezo niliyopewa yanaeleza kuwa sehemu ya wilaya ya Maswa ambayo ipo mkoa wa Simiyu bado imebaki kuwa sehemu ya jimbo la Shinyanga chini ya Askofu Sangu. Hivyo wana Shinyanga, mkiniona ninakuja kuja Shinyanga huko, mjue kwamba ninaenda kwa Askofu Sangu ambaye bado ni kiongozi wangu, kwa vile sehemu ya uongozi wake wa kiroho katika mkoa wetu bado upo. Na hivyo nikuombe Baba Askofu Sangu, usinichoke kuja kwako nikija kuomba ushauri kama ambavyo nimekuwa nikifanya siku zote. Jambo la tatu ni pongezi nyingi sana kwa Mhashamu Baba Askofu Prosper Baltazar Lyimo. Hongera sana kwa kuaminiwa na uongozi wa kanisa kama ambavyo imeelezwa na kuteuliwa leo na kusimikwa kuwa sio tu askofu bali askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki Bariadi. Labda tungempigia makofi. Hivyo kuweka historia ambayo haitaweza kusahaulika kuwa wewe ndiyo askofu mwanzilishi ama askofu wa kwanza kwenye ule ubao kwa jimbo letu hili la Bariadi. Ninakupongeza sana na hongera sana. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa huu, ninaomba nikuahidi mbele ya viongozi na waumini wote waliopo hapa, serikali itakupa ushirikiano wa kiwango cha juu katika utekelezaji wa majukumu yako kadri yatakavyohitajika na kuwezekana. Nasi tukuombe ushirikiano nasi tunaomba ushirikiano kwani tunafahamu vyema matunda ya ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini ni matunda mema katika kukuza ustawi wa wananchi wa kijamii, kiuchumi na zaidi kuimarisha amani katika mkoa wetu. Waheshimiwa maaskofu, niombe sasa idhini kutoka kwa Padre Kitima ili aruhusu kwa wale ambao walitambulishwa Tuombe waheshimiwa wabunge wawili kwa niaba ya wenzetu pale wapite hapa mbele wasalimie na kusema jambo moja kwa dakika chache, nikiamini ukinipa ishara ya kuniruhusu nitawaomba waje. Na kushukuru sana sana, na kwa namna hiyo na mimi nimekusamehe kabisa kukosea jina langu, na kwa hiyo sasa ninakushukuru sana. Na kwa hiyo niwaombe waheshimiwa Injinia Kundo pamoja na ndugu Kadogosa ambaye majimbo yao yanatamkika kwa jina la jimbo hili la Katoliki. Wanatoka moja Bariadi vijijini na moja Bariadi mjini. Na kwa hiyo Mheshimiwa Kitima ambaye huwa anaenda sana na muda, tunaomba basi mtumie hizo dakika mbili tulizoomba mwasalimie kwa niaba ya wenzetu wote walioko hapa. Karibuni sana.